Ni nyama gani hizo zina unampikia?
Kwa hii yote ambayo nimekufanyia.
Hebu acha kunini kulock.
Eh? Yaani mimi nakupea pesa ya nyama.
Hebu unlock tuone.
Mimi nakupea ay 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 ay.
But pole sasa.
Pole pole unanilisha nyama ya umbwa pole. Pole ni nini? Ni nini?
Sasa hata haija happen kutoka long, si ni last week peke yake.
Hapana, ni nini? Ni nini? For long ni nini? Hebu nisaidie kusoma hapa.
Anasema it's 2 months now sijaona changes. Na yeye akasema ai how ama umempea mara tatu kwa wiki hiyo nyama.
Na we ni nini umekuja kuharibu nyumba yangu sasa?
Nyama ya umbwa.
Imagine sijakosea.
Nyama ya umbwa.
Sio hivyo.
Nyama ya umbwa. Ay, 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 ay.
Ama hiyo sio nyama ya umbwa, just ni kama haiwork.
Nyama ya umbwa.
Kwani mnaompeanga nyama ya umbwa?
Ni nini? Ni nini sikupei? Ni nini sikupei? Ni nini umekosa kwa hiyo nyumba?
Hadi si nyama ya hii ni kani.
Ni nini umekosa?
Wengine wenye bado they don't know kama wanalisha hizi nyama. Eh?
Mbona wewe unge delete message?
Acha kushinda kurudia rudia vitu, unashinda ukirudia rudia vitu nini? Na we ni mtu mkubwa.
Ama ulikuwa unaweka hapo zifanye nini?
Sasa nikuulize, si simu ni yangu? Si uko na simu yako? Si uko na messages zote? Unataka mi nishinde nikiwa tu kwa simu nikishinda kudelete kudelete?
Ah, twende.
Jesus Christ. It's a hard case.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Tuonyesha ni wapi?
Si tumefika.
Na nikuulize, tulisema ni butchery. Kwani tena tumekuja kwa mtu?
Imagine nakwanga kwa mtu.
So anataka kuona hizo vitu ama anataka kujua ni wapi ziko?
Nataka kuona hizo vitu.
Mm. Na si ukuwe mpole.
Na nashangaa hii ni nyumba ya mtu, si ndio? How comes ni butchery tena?
We hiyo ikuhusu.
I hope ucheze na psychology yetu. Tutoke all the way alafu kuja hapo tuonyeshe ni mchezo.
Imagine huku tunakujanga.
Kwa nyumba.
Eh, inakuanga kwa nyumba ya mtu.
Na si alisema kuna butchery.
Sio nyumba ya mtu, ni kama ni buchari kitu kaa hiyo. Huyo mtu anachinjianga hapo.
We haja yako ilikuwa tu uone.
So kichinjio iko kwa nyumba. Eh, nataka kuona hadi hiyo butchery.
Ama
Si ulisema kampuni ni kubwa? Tunaweza fanya hata advert kama hiyo kitu inaponya.
madam, sitaki maswali.
Hmm?
Maswali ndio sitaki.
Maswali nayo lazima itakuwa involved. Na nimekwambia upunguze tu kiburi kama unataka tusaidiane. Si umeona hapa mimi sijakuja na karau.
Asi nimewaleta. Nini ingine mnataka?
Hatujafika bado. Unashinda kusema tumefika, tumefika wapi?
Ni hapa tu.
Mama Blessing, hebu kuja kidogo. Kaa hapo na usitoroke. Mama Blessing, nikuulize, hii ndio place yenye mnakujenga nyama?
Eh, tunakujanga hapo pale mbele.
Na hiyo nyama ulisema ni very expensive, si ndio?
Yeah.
How comes huyu mtu hawezi rent kwa butchery, ana rent kwa nyumba?
Sasa maybe tu.
Kwa nyumba ya mtu?
Yeah.
Amekuleta mara ngapi huko?
Actually amenileta mara mingi, siwezi hesabu. Ni mara mingi sana.
So unajua hii place kabisa.
Naijua. But mostly mimi nimekuja na yeye huku kama mara tatu tukiwa wote, mara moja niko peke yangu, alafu mostly huniletea. Namtumia tu pesa juu yeye amekaa within.
Huyu mtu anachinjianga kwa nyumba?
Sasa siwezi jua.
Ama Mary anatudanganya?
Sasa siwezi jua hapo mahali wanachinjia, but huyu msichana anajua hii story yote.
Ile time ulikuja, ulipata wakichinjia kwa nyumba?
Unapatanga tu iko hanged. Washa hang. Sasa huwezi jua, sasa kazi yao ni kukukatia tu.
Unapima kiwango yenye unataka.
Kuna nusu, kuna kwota, kuna kilo, hivyo.
Juu msee, mlisema hiyo nyama ni very expensive, si ndio? Na imagine hii nyama ni expensive, but on the other hand naichinjia kwa nyumba. Ina make sense?
Yeah. So mi siwezi jua ni wapi wanachinjia ndio walete kwa nyumba.
So inachinjwa inatolewa nini?
Kama inatolewa everything, na sasa inamwaga damu na wanaileta sasa kwa nyumba. Kazi yao sasa ni kukata tu hivyo. Ikiisha tena waende ingine.
So hii kitu ni illegal. Juu mbona wakuja wajifiche kwa nyumba?
Eh, juu wamejificha. Ni kama ni kitu kama
Na wakati Mary alikwambia unafaa kupea bwana nyama ya umbwa, mbona hukufikiria uone ni kama una risk life ya bwanako?
Mi nilikuwa nafanya everything juu ndo at least kila kitu ikuwe sawa for my family. Nilikuwa najaribu, nilijaribu kila kitu.
Ni kweli nakuelewa. You did because of love, but mtu before vitu zingine ukiambiwa unatumia tu common sense.
Yeah.
Juu wewe imagine nyama ya umbwa vile hunuka. Unajua madhara yake?
Sasa ningefanya aje?
Vile alikwambia, did you Google? Ujue madhara ya umbwa.
Mi sikugoogle ama nikafanya anything. I had to do kitu ameniambia.
Unajua inaweza fanya mtu akufe. Heart disease.
Wewe sasa ishatendeka, tutafanya aje? We can't reverse anything.
Sijakataa we can't, so we are trying to look for a solution.
Si kitu tunatafuta sasa ni solution.
Na bwanako niliona hata kuja leo. Juu niliona atakuwa traumatized.
Sasa si ni kali nini, mi hata sijui maneno yake. Juu hatujakuwa pamoja since that day. Mi niko kivyangu, yeye ako kivyake.
Juu nilikuwa naona hata nafaa kupelekwa nini counseling. Juu si imagine mtu akuje aone ile kitu amekuwa akikula for a whole year. Juu kitu yenye hujui haiwezi kudhuru, lakini ukishajua unaona hata anaweza anza kugonjeka. Hmm? Tuliona hapo ulikosea. So what do we do now? Ametuleta hapa na mimi nataka kuconfirm kama ni ukweli.
Sasa kitu iko twende tu confirm. Wewe uone venye iko upige picha then tujue what to do.
Juu ile kitu mimi nataka wewe na Mary, mimi sitaki mpigane. At all, at all.
But akiongea vibaya na mimi ndamfuruga juu unajua yeye ndo ameharibu ndoa yangu.
Sijakataa ameharibu juu hata yeye maybe alikuwa anafanya hivyo akusaidia, si ndio? The same same way ulifanya hivi, ukaenda ukatafuta solution, ukapea bwana. Ndio fresh ndoa yako, si ndio? So maybe hata yeye akifanya hivyo alikuwa
Acha kwa nyumba nikiwa mimi na mtoi hivyo hata sija communicate na yeye aliniblock.
Sasa mtoi ako wapi? Mtoi ako wapi?
Mtoi nimemwacha tu kwa beshte yangu.
So ni unaishi na mtoi?
Mm.
Bwana alitoka akakuachia nyumba?
Mm.
We, una manage kwenda job na mtoto ama?
Hapana, inabidi nimpeleke daycare ndio niende job.
So mtoto anabaki daycare na huyo mtoto ni mdogo sana.
Mm.
Na hashiki simu zako ama?
Aliniblock. Maybe nikimpigia na namba ingine inaingia but akishasikia sauti yangu ni hivyo.
Ni kukasirika amekasirika, but we will try and see kama tunaweza help. Mi sitaki mwachane at the end of the day. Na sitaki mwanze kutublame ati tusingepatana na nyinyi ndoa yangu ingekuwa imesimama, si ndio?
Mm.
So you never know, maybe it's God sent, tukakuja tukagundua ukweli, pia wewe usaidike, si ndio?
Yeah. Mm.
Ile kitu nakuomba msivurugane na Mary. Mary familia yake imesimama, wewe ndio uko na shida, si ndio? Ama unataka kulea mtoto peke yako?
Hapana.
So cool down, tujaribu kuna kama tutasolve hii kitu, sawa?
Sawa.
Okay. Twende. Umesema ni hapa?
Mm, ni hapa.
So hata nataka kuongea na wewe dakika moja.
Sawa.
Mary, mi kuna kitu moja tu naweza kuomba tafadhali.
Kitu gani?
Eh? Si umeona mi nimekuja tu hapa, sijabeba karau hata nini.
Kitu gani?
Hii kitu inafaa kuwa police case. Hmm? Juu hiyo kitu umefanya si kitu poa kabisa. Hata ukiangalia.
Umesikia akikwambia kuna mahali alifosiwa, so sijui mbona mnasema ati ni kitu.
Yeye alifanya juu ya desperation. Na kama unasema yeye ni rafiki yako, I don't think kama mimi mtu ni beshte yangu naweza muadvise kitu kama hiyo.
Okay, cause ni kitu najua ina work. That's why.
So hii kitu work cha ukweli.
On a serious note. Kuna mtu unaweza simamisha hapo useme hii kitu ilimwakia?
Kuna mtu najua na familia yake iko sawa.
So,
but yeye wote wawili walikuwa wanajua.
Oh, bwana na bibi. But unaona Mama Blessing bwanake hakuwa anajua. Na kama unapenda beshte yako, sidhani unaweza mfanyia kitu kama hiyo. Mnge involve bwanake pia yeye make decision kama atakula hiyo nyama.
Juu mimi siwezi enda kuambia bwanake.
So mahali imefika, Mama Blessing ameniambia ni yeye ako na mtoto. Bwana ashaenda, ni ako na hiyo mzigo. So if you love your true, if you are saying Mama Blessing ni beshte yako, hii ndio wakati unafaa at least tujaribu vile tunaweza msaidia, tuone kama bwana atarudi.
If si yeye singekuja hapa.
Na tuna appreciate kwa kutuleta. So ile kitu mimi nakuomba kindly usivurugane hapa. Mimi sijakuja hapa tuanze kuvurugana kabisa. Msipimane hapa nani ako na nguvu na nani hana. Ni sawa?
Ni sawa.
Ujaribu calm down, we see kama tutapata solution. Ni sawa?
Ni sawa.
Mkuwe tu cooperative.
Okay, nitajaribu akicooperate tu kuwa mzuri. Juu mimi hakuna kitu nilimforce.
But unajua pia kuna mauchungu.
Mimi asiniletee uchungu yake.
Tunasema ni friend yako.
Ni best yangu lakini
ukijua Mtu ufai kukanyanga line, hata usimkanyange line, don't trigger her.
angejichunga.
Mfike a place ati mtaanza kupigana.
Nitajaribu.
Si mambo ya kujaribu, promise utabehave.
Nitabehave.
Sawa. Twende tuonyeshe hiyo place tafadhali. Tushafika?
Tushafika.
Ni mlango gani?
Ni hapa tu.
So, Mama Blessing, nimeongea na Mary vile tu nimewambia mcooperate na mimi sitaki vurugu hapa. Si unaona hii place vile imejificha? Sitaki vurugu kabisa. Na mkitoa vurugu nitaita makarao. Ama unataka hiyo place tufike hiyo place?
Penye mtajisikia.
Ni sawa. Twende basi. Kwani unakwama tena?
Twende.
Tunaenda, mnaweza nipea time.
Time ya?
Na si unajua ni wapi?
Mary, vile
Mbona unakaa hivyo lakini? Unajua unachukua tu hizi vitu zikiwa jokes, hujui mimi venye na hurt sahi. Ukiacha mtoto ule peke yako utalea.
So nataka nikwambie aje pole ama nataka nikwambie aje?
Wacha kutupeleka hivi hivi. Wewe tuende juu wewe unajuana na huo mtu.
Na si tumefika, si utulie.
Twende utupeleke Si ndio? Acha kushinda umesimama simama.
Mary, nini unataka kufikiria tena? Si tumeongea?
Tushaongea.
Na ni nini unazubaa? Ama huyo msee ni mtu aina gani?
Venye naona huyu beshte yangu vitu zenye amenicost na
Mimi kwanza si beshte yako. Acha kuniita maneno na beshte hapo hivi.
Amekucost na vitu gani?
Na wewe si beshte yangu.
Vitu mingi.
Vitu gani nimekufanyia? Hebu ongea.
Kuleta hawa watu.
Ate?
Kuleta hawa watu hapa.
Sasa unataka kuniingiza hapo? Mimi ni ukweli, mimi ni walikuwa na haja na pesa. Na mimi pesa yangu lazima nichokore simu. So that's where I found out mnajuana na ile kazi mnafanya.
Lakini hata na nyinyi mbona mngekuja like maybe bila kamera? Ni lazima tu mkuje na kamera. Unajua tungekuja like tuingie ni kitu yenye hadi mmekuja na kamera.
Mama Blessing,
Sasa ni kitu mtaenda mweke huko kwa mtandao.
Hapa tuongee tu ukweli. Day one, si ulikuwa unataka nini? 10,000 yangu. Si kulikuwa na kamera?
Eh, kulikuwa na kamera.
Nikisema text kulikuwa na kamera.
But si mliuliza kwanza.
Tuliuliza kwanza. So from that day ulitupea go ahead. Tukienda na we mahali tuna record for your safety.
Sasa hiyo ni safety gani shwali? Juu mnaenda kutu expose.
Okay.
Na si kitu tuko tunataka ni hiyo exposure sasa.
I guess pia wewe ni kama unafurahia hii kitu.
Mi sifurahii, but sasa wewe ukienda ukiweka kwa mtandao, unajua sasa tena shida ni wewe.
Juu sielewi hii kitu iko kwa mtandao. Mahali imefika,
So unaona mistake mlifanya, mliweka kwa mtandao, si kitu ungenyamaza tu nayo. Ama maybe mdelete kitu kaa hiyo juu unaona hii ni kitu yenye maybe hadi ikifika huko mbele kwa mtandao kuna watu wakubwa wakubwa wanaweza ingilia kwa hii kitu na ilete shida.
Tunataka kukomboa watu wengine wenye bado they don't know kama wanalisha hizi nyama. Eh?
Mbona wewe unge delete message?
Acha kushinda kurudia rudia vitu, unashinda ukirudia rudia vitu nini? Na we ni mtu mkubwa.
Ama ulikuwa unaweka hapo zifanye nini?
Sasa nikuulize, si simu ni yangu? Si uko na simu yako? Si uko na messages zote? Unataka mi nishinde nikiwa tu kwa simu nikishinda kudelete kudelete?
Ah, twende.
Jesus Christ. It's a hard case.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show